Huyu jamaa, huyu mama ni, huyu dada ni mtangazaji.
Ah, hongera.
Lakini pia she's a singer, she's an international artist.
And this wimbo bora wa R&B.
Okay. Ni wimbo bora R&B. Come here, come here, come here, come here, come here.
Basi darling.
Okay.
Hongera. Kwanza hili vazi lako ni
Nila, Nila,
Kuna kitu nimeona ndani ya hili vazi.
Oh,
Oh.
this is an original Escado bird.
It's got a what?
Escado bird ni nani?
It's got a bar, okay.
Ni mwana mtindo wa Kitanzania, kijana kama sisi, supporting young entrepreneurs kama
It's got a bar. Ndio, ndio.
Safi, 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 yes.
hivyo.
So we have V Money, Vanessa Mdee, V Baby.
Sasa.
Hey, please say baby.
Amechukua wimbo wa R&B, wimbo bora wa R&B.
Ngoja kwanza, Vanessa, unaonekana umefurahi kupita kiasi.
Yeah, no, I'm so happy.
Naomba tueleze furaha yako.
Furaha yangu, oh my God, kusema kweli categories zote ambazo niko ni ngumu na everybody who's competing wana vipaji sana.
Yeah.
Like people are working really hard. So sikutegemea ile ya kwanza wamempa dada JD, which is okay.
And you're like, oh.
I was like, all right. And I was like, because alikuwa kwenye hii category pia, so I'm just happy to be here, man. Hey, this is the fans. So
V,
Hongera.
mimi, eh?
hii ni tuzo yako ya ngapi? Ya ngapi?
Ya KTMA,
In general.
in general ya tatu.
Okay, Vanessa.
Oh.
But ya kwangu peke yangu ya kwanza.
Yeah. Nyingine za mwanzo za
Ilikuwa wimbo bora wa Afropop mwaka jana, For Me and You, na wimbo bora kushirikiana.
Vanessa,
Oh.
Okay, bye.
sisi tunakutakia all the best.
Thank you.
OMG.
Vanessa,
OMG.
Lol.
ngojeni na swali moja kwa Vanessa.
Yes. Aha.
Yeah.
Ulivyoanza muziki, ulikuwa unatarajia haya makubwa kwa wakati mfupi hivi?
Yes, baby.
Just speak.
I think no, because I don't believe mtu yoyote anatakiwa kufanya kitu afu kikafanyikiwa haraka, because the quicker you climb, the quicker you fall. But I've been doing this for a long time. Si kwamba nimetokea from nowhere, it's just that watu wamefahamu kwamba nafanya mziki now.
I see.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
V.
V Money ameshinda wimbo bora wa R&B KTMA 2014.
Yes.
Kupitia wimbo gani?
Closer.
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 Closer,
Okay.
V.
closer. Nimesahau huo wimbo, hebu imba kidogo, imba kidogo.
Unajua
Waulize washikaji, mimi nashindwa kunywa maji na kuwa sana kazi.
haujui.
Exactly.
V. Najua hii Closer ilipata nafasi mpaka kwenda Marekani, Philadelphia, kuchezwa kwenye radio, kituo cha radio cha Philadelphia.
Yes, it was playing in Philly. Ndio. Yes.
Hivi kuna sehemu nyingine tofauti na hiyo ilifika?
Zaidi ya Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda. Imechezwa South Africa mara chache.
Ndio.
And Nigeria sasa hivi song and video inachezwa in Nigeria. So yeah.
So unazungumziaje impact ya kutumia lugha ya Kiingereza kwenye ngoma yako?
I think sio lazima. Kuna muziki, there's a lot of music tunasikiza ambao hawachanganyi kabisa kona. Mpaka leo do you know what kona means?
Sijui.
Okay, kona means right now.
Yeah.
Huh?
Yeah.
But for a long time watu walikuwa hawajui, but the song is huge na kila mtu anaimba. So sio lazima. But if it's possible, why not?
Okay.
Unadhani kwa nini wimbo wako ulichezwa kwenye kituo chochote hicho cha Marekani?
Connections. But also,
Thank you.
Yes, that's V Money for you kwenye KTMA 2014. Ameshinda wimbo bora wa R&B kupitia single yake ya Closer ambayo ametengeneza producer gani?
Congratulations.
Hermy B.
Hermy B. So shout out pia kwa Hermy B kwa mchango wake kwenye hii kazi, okay?
Shout out to Hermy B, shout out to Amani, shout out to Pancho, shout out to B Hits.
And shout out to you, man, you're looking good, you're looking sexy, you're looking beautiful.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
So, after party wapi?
Yeah.
Yo! Tunaenda wapi?
Eh?
Tunaenda wapi?
Tutajua.
Utajua.
Tutajua.
Ni venye tuta
Mimi nilikuwa nataka nikuibie.
Ni venye nataka kwenda kulala, Jo.